Wafadhili wa kigeni kutoka Marekani leo Agostí 13 mwaka 2024 wametoa misaada ya vitu mbalimbali kwa kundi la kina mama wadogo Young Mothers walio chini ya shirika la IOP Tanzania lililopo mkoani Iringa. Akizungumza wakati wa kukabidhi misaada hiyo, Dr. Nikki Masi kutoka Marekani amesema kundi hilo la Young Mothers lina uhitaji mkubwa wa msaada, jambo lililowasukuma kuja na mahitaji hayo.
Single young mothers here in Tanzania face a lot of challenges and difficulties, including access to water and education, access to things that they need to support their babies. So we're so happy to be here and support them and their reproductive health and their developing relationships with their children. My practice, Amani Clinical Services, worked really hard to bring a lot of items that would support the single young mothers, such as sanitary pads. That's a big challenge for women here. In the United States, we call it the pink tax, where women need to spend a lot more money just to get through life. Here in Tanzania, they face many more challenges in terms of being able to afford sanitary products. So that was a big important mission for us. And then our other mission was to provide basics like underwear and bras and bottles and other things for young children. And then providing some education on discipline skills and relationship skills for the single young mothers who are doing this on their own. And parenthood is hard, and it's even harder when you're by yourself and young.
Kwa upande wao, kundi la Young Mothers wamewashukuru wafadhili hao kwa msaada huo utakaowawezesha kukidhi mahitaji mbalimbali.
Naitwa Sayuni Rutego. Nimefurahi sana kuipata hili zawadi, nawaombea warudi tena kwa awamu nyingine, kuja kutupa tena kwa awamu nyingine, pia wakatutolea shukrani kwa hao waliotupatia kutoka huko. Pia tunawashukuru na wenyewe wahusika waliotuletea. Pia nawashukuru kina madamu wetu ambao wanatuwezesha lugha, bila wao tusingefika hapa.
Kwa majina naitwa Yudisia Kisala. Nimejisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea, ila kimetokea.
Mimi ni Salum Mgweno.